Al Kheri Online TV.
Mheshimiwa Mwenyekiti wa Jumuiya ya Maridhiano Tanzania, Mheshimiwa Sheikh Alhadi Musa Salum, mashekhe taasisi mbalimbali ambao mmehudhuria na kutuitikia, vyombo vya habari, vyombo vya ulinzi, wajumbe wote waalikwa kwa ujumla wenu, itifaki imezingatiwa. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ameona katibu mkuu wa Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania pamoja na mwenyekiti wake Sheikh Khamis Mataka wakiwa chini ya usimamizi wa mjumbe wa Baraza la Ulama Sheikh Ali Ngeruko na watendaji wote wengine waandamizi waunde kamati ya kuratibu sherehe za kumbukumbu ya miaka hii 8 tangu Mwenyezi Mungu alipokuwa amenivisha nafasi hii ya kuongoza Waislamu Tanzania. Niwashukuru waliotangulia kuzungumza, niwashukuru sana. Nimshukuru Sheikh Alhadi, mwenyekiti wa Jumuiya ya Maridhiano, juu ya maneno mazuri ambayo ameyazungumza, kwa sababu yeye analifahamu vizuri baraza na ameweza kuzungumza vizuri sana juu ya masuala mbalimbali yanayohusiana na siku hii ya leo na yale ambayo yanafungamana na mimi. Mwenyezi Mungu naye amjaze kheri inshallah. Basi niguse kidogo katika yale mambo ambayo nimeyafanya mimi na viongozi wote niliokuwa nao tangu tarehe ile ya kukaimishwa na tangu tarehe ile ya kupewa dhima hii na jukumu hili kubwa la umufti mpaka leo ni miaka 8. Viongozi wote kwa kila ngazi, ngazi ya taifa, ngazi ya mkoa, ngazi ya wilaya, ngazi ya kata, ngazi ya msikiti na Waislamu wengine wote kwa ujumla, wote hata taasisi nyingine, wote kwa ujumla ambao tumeshirikiana. Hii ndio kazi ambayo tumeifanya. Kwa tunapozungumza miaka 8, si kwa ajili yangu mimi peke yake, ndio kazi ya mimi na nyinyi tuliifanya ndani ya miaka hii 8. Kwa sababu kimalizika kijitabu hiki, msomeshe Sheikh Alhadi, msomeshe, mueleze Tanzania Uislamu uliingia lini. Hatuwezi kuwa watu ambao hatujui Uislamu umeingia lini katika nchi, lakini tunafanya kazi kubwa. Mimi mwenyewe nimeandika mpaka mahali pazuri sana, mpaka bandari iliyo baina ya Bagamoyo Sadani pale na baina ya Tanga, ile bandari ya mwanzo sana, watu wanatoka China nini wanakuja pale, Waarabu wanatoka karibu nani Mashariki ya Kati kwa maana ya Arabuni, na Mashariki ya mbali kwa maana ya China, na walikuwa wanakuja pale wanafanyaje? Haya mambo lazima yaandikwe. Mimi mwaka 2016 nimetafuta ardhi ya dhahabu, kitabu cha dhahabu ambacho kinamilikiwa na baraza Geita. Mimi tunaelewana sio mpaka hapo? Nikishirikiana na viongozi wangu. Nadhani nilikwenda nao wakati ule wote, wakina nani kwenda nao, wakina Sheikh Alhadi nani, watu tulikwenda sehemu kubwa Bukombe ya Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania. Tukipata mwekezaji akija akiweka pale dhahabu, kuchimba dhahabu, na pana dhahabu hapo. Jalla jalalu. Ikipatikana hapo mambo yanakuwa mazuri. Lakini nimalizie, niwatangazie tu kwamba Idi kitaifa itafanyika hapa Dar es Salaam, kwa sababu hatukupata maombi kutoka mkoa wote na wala hatufanyi hivyo kile inapotokea kwamba hawakupatikana watu wa kuomba mikoani, basi ile Idi inarudi taifa. Kwa hiyo itafanyika hapa Dar es Salaam katika msikiti mkuu huu wa Muhammad 6 kunako tarehe 29 Juni mwaka 2023. Kwa hiyo mje msali Waislamu, na baraza la Eid al-Adha litakuwa hapa hapa. Itakuwa ni mara tu baada ya swala tutafanya na baraza kuondoshia watu taabu, ili wakirudi majumbani wapumzike. Wao wanaokuja kuswali wabaki, wasitoke, ili waweze kusikiliza baraza la Eid la kwendaje. Na tumuomba Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Mama Samia Suluhu awe mgeni Rasmi wa kwetu kamtuma waziri mkuu. Jana amenijibu mama, kamtuma waziri mkuu ndio atakayemwakilisha katika sikukuu hiyo au sala hiyo ya Idi na baraza la Idi al-Adha. Hayo ndio mambo ambayo tunaona tuyazungumze mwisho, na baada ya kuzungumza haya basi ofisi zipo, vitabu vipo, viongozi wapo. Tulitaka kueleza ncha tu, kwa sababu huwezi kuelezea mambo ya miaka 8 alafu yakaweza watu wakapata nafasi ya kuwasikiliza yote, haiwezekani. Kwa hiyo tumezungumza machache ambayo yatatoshelezea yale mengine ambayo hatukuweza kuyazungumza, mtayaona katika vitabu.
Unaangalia Al Kheri Online TV.